Asante mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, bado tunaendelea kukujuza mawili matatu ambayo yanatoka katika msiba huu. Hapa tumekutana na mtoto wa marehemu mzee King Majuto, Bwana Amri. Unaweza ukatuambia mawili matatu kutokana na msiba huu ambao kiukweli hata umetuma watu wote, umetugusa, maana ni wa kitaifa sasa, sio wa kifamilia.
Kweli kweli mimi nashukuru. Mimi ni Othman Amri Othman, mtoto wa mzee King Majuto wa kwanza. Na huyu hapa ni mjomba mzee Majuto. Bwana Mr. nani? Kombo. Mimi bwana kikweli nimeumia sana na msiba wa mzee wetu. Tumekuja kumzika kwenye nyumba ya milele hapa, tumemleta, lakini nimeumia sana. Sina cha kuongea isipokuwa namshukuru Mwenyezi Mungu, na ni msiba mkubwa sana. Nashukuru serikali ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais na kamati yake. Nawashukuru sana na wadau wote. Najua msiba ni mkubwa kati ya Afrika na East Africa na Tanzania nzima na dunia, sababu kuna pia nimepigwa simu na mheshimiwa mmoja anaitwa Mama Salma Moshi. Huyu alikuwa mkurugenzi wa DDC Kibisa, chimbuko la mzee Majuto alipotokea, mzee wangu King Majuto, DDC Kibisa mpaka kenda kikundi cha ujamaa. Huyu mama anaitwa Salma Moshi, yuko Amerika, amenipigia simu jana mpaka juzi, mpaka no juzi jana na leo pia amenipigia simu. Amepokea kwa masikitiko sana sana sana. Yeye yuko nje, ametoa sana kwamba poleni sana na msiba Mama Salma Moshi ambaye ni mkurugenzi, ndio ambaye alianzisha foundation ya mzee King Majuto. Umeelewa nadhani? Kwa hiyo tumwombe dua mzee wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Hakuna jinsi, Mungu amempenda zaidi.
Asante. Wewe kama kaka, tambua sasa mzee Majuto ameenda kwenye nyumba ya milele ambao nasi tutaipita muda ukifika. Lakini wewe kama kaka umejipangaje sasa kuongoza crew nzima ambayo baba amekuachia ukiwa kama kiongozi wao?
Ni kweli nashukuru, lakini katika familia yupo msemaji mkubwa wa familia, yupo msemaji ambaye ni kuna mdogo wangu Hamza, Mheshimiwa Hamza King Majuto. Kuna babu yetu mjomba babangu mzazi Mzee Vumbi Kasongo, pia msemaji mkubwa wa familia. Nadhani sina wasiwasi kwa vitu kama hivyo, nadhani tutakaa na familia kama familia, basi tutajenga, maana tuna wadogo zetu, tuna mke wa mzee wetu.
Asante sana. Nye kama familia mtayaenzi vipi yale mazuri ambayo baba aliyafanya na sisi kama Watanzania tuliyaona, maana alifanya mengi mazuri. Kama familia mtayaenzi vipi hayo?
Ndio maana nasemaje, mimi siwezi kuongea sana, lakini kuna wasemaji wa kuwa familia. Kuna Mheshimiwa Hamza Amri King Majuto, kuna babu yetu Mzee Vumbi, Hamza Vumbi, Hamza Kasongo, mjomba wa babangu Mzee Alhaji Amri Othman King Majuto. Wale ndio wasemaji wakubwa wa familia. Kwa mimi nasema mimi kama mimi sina cha kusema isipokuwa naumia sana, naumia sana, ndio maana sina cha kusema. Namshukuru Mungu kwa kila jambo.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Pole sana. Halo mjomba. Pole sana. Asante sana.